Hapa niko na kina mama wa jamii ya Wamwera wamebeba ndoo. Sasa hizi ndoo sielewi sio za kuchotea maji ama ni ndoo za nini, wataeleza wenyewe. Na kwa hiyo mimi naanza na mmoja wapo, ataeleza na furaha yao ambayo imewafanya wawepo hapa kwenye mkutano wa kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama, hebu tueleze kidogo imekuwaje mko hapa?
Tuko hapa tumekuja kumpokea. Kwa jina naitwa Fatuma Mnali, mwenyekiti wa UWT kata ya Mbekenyera iliyoko wilaya ya Ruangwa. Tumekuja hapa leo kuja kumpokea Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais. Tuna furaha kubwa sana kumpokea mgeni wetu, mgombea wetu, na tuna imani naye kutokana na mambo mengi ambayo ametufanyia hapa. Kwa sasa hatuna shida ya barabara, hatuna shida ya maji, hatuna shida ya zahanati, hatuna shida ya elimu. Hapo kwa sasa wamama ametutendea haki, tunajifungulia mahospitalini vizuri. Kwa sasa hivi mchezo wa kujifungua njiani sasa hivi umeisha, hospitali ziko tele, shule watoto wetu wanasoma ziko vizuri, na Samia Suluhu ana baya, anatutendea mambo mazuri sana, na ndio maana tupo hapa kuja kumpokea na kuja kumhakikishia tuko pamoja naye, tunamuunga mikono mitano, achukue mitano tena, tuwe pamoja naye, tupo pamoja wote na akina mama wenzake, asiwe na mashaka Ruangwa kama hii, tuko pamoja naye, asiwe na mashaka, alale usingizi Ruangwa, kura zote zake zote Ruangwa anachukua Mama Samia Suluhu na madiwani wake na wabunge wake. Tunamhakikishia Samia Suluhu Ruangwa, wana mama wa Ruangwa.
Asante sana mama. Hebu niambie na wewe, inaweza kuwa na jambo la kuongea kidogo kuhusu Mama Samia.
Asante sana. Kwa jina naitwa Salima Ntila, ni mwenyekiti wa UWT kata Nambilanje, ni mwenyekiti mzoefu. Toka nimeanza sijawahi kupata rais kama Mama Samia. Mama Samia kwa kweli ametutua ndoo wa mama kuziweka chini, kunywa maji ya utulivu, tunalala usingizi laini ambao hauna vita, hauna migogoro kuhusu Mama Samia. Mama Samia ni mtu anapenda wanamama, anapenda jamii kwa ujumla, Ruangwa kiujumla. Ametufanyia mambo mengi sana ambayo mambo hayo tunashindwa hata kuyaelezea, maana mengi. Nitayaeleza japo kwa uchache. Barabara tunazo, vituo vya afya, shule, elimu yani inasonga mbele juu zaidi. Wamama kama UWT anatutendea haki na tunamuomba mitano tunampa, bado haiangalie Ruangwa kama anavyoiangalia siku zote, asirudi nyuma kuhusu Ruangwa. Ruangwa tunasema Ruangwa, Ruangwa kama Ruangwa. Ruangwa zote zake za mkoa ya wilaya ya Ruangwa zote zake hazina mpinzani, hatuna mashaka na Mama Samia. Tupo imara sana na Mama Samia, tunampenda leo hadi kesho, tunamwombea kila laheri Mama Samia aendelee, tumpatie mitano tena, ili bado hatutoe hapa tulipo, atupeleke mbele zaidi, mahala ambapo sisi hatujategemea tutakuwepo. Hapa alivyotufikisha sisi panatutosha, lakini atusongeshe mbele, aiangalie jumuiya ya kina mama, atutue kama alivyotutua maji. Bado jumuiya ya kina mama ipo imara na Mama Samia. Asante sana CCM oye.
Na hii ndio ina maana gani?
Amina Samia.
Hii ndoo ina maana yani tunamshukuru Mama Samia ametutua ndoo kichwani, tumeiweka chini, tunachukua maji mkononi tunaweka ndani, hatuna mashaka. Yani tupo fair, tunatwikia ndoo mkononi, hatubebi kichwani. Kashatutua Mama Samia, tunamshukuru sana. Hatukati kuni, tunatumia majiko.
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Mna kawimbo kenu kale mko mnaimba, hebu niambie nidokeze kidogo.
Alololo, alolo, alololo, alolo, alololo, alolo, alololo, alolo.
We Samia usihangaike,
Samia usihangaike, Ruangwa umetukuta, sisi tumekuja kukupokea, karibu. Alololo, alolo, alololo, alo, alololo, alolo, alololo, alolo. We Samia we, we Samia usihangaike, Ruangwa umetukuta, sisi tumekuja kukupokea, karibu.
imara.
Lolo, alolo, alolo.
Hawa ndo akina mama wakimba kwa furaha kwa ajili ya kumpokea Mama Samia Suluhu Hassan hapa katika wilaya ya Ruangwa. Mambo kweli ni makubwa na kama unavyojionea mwenyewe. Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa katika Hapa mjini Ruangwa ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV aliyekuletea tukio hili kutoka hapa Ruangwa katika kampeni za Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mimi Richard Mwaikenda wa blog ya taifa ya CCM. Asanteni sana.